Sawa. Kwanza kabisa nianze kwa kuwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pili, nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku hii ya leo na niwashukuru viongozi wangu wa chama cha Alliance for Democratic Change kwa kuweza kuniteua ili kuweza kugombea nafasi hii ya uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waheshimiwa wabunge, kwa jina naitwa Maimuna Said Kassim, nina umri wa miaka 21, nina umri wa miaka 27, ni mama na nina umri wa miaka 27, ni mke na ni mama mwenye mtoto mmoja. Waheshimiwa wabunge, ninafahamu matarajio yenu na matarajio ya Watanzania kwa ujumla, tukiongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Matarajio yenye msingi wa kuleta maendeleo chanya kwa taifa letu la Tanzania. Waheshimiwa wabunge, matarajio haya hayawezi kufikiwa endapo hakuna umoja na mshikamano katika taifa letu. Hivyo, ndugu waheshimiwa wabunge, naombeni kura zenu ili niweze kuhakikisha tunashikamana na tunakuwa wamoja ili kuenda kutetea maslahi ya wananchi kwa kuweka itikadi zetu za vyama pembeni na kusimama wamoja kwa kutoa hoja zenye tija kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu kwa ujumla. Nawashukuru sana, naombeni kura zenu. Asanteni.
Asante sana Mheshimiwa ndugu Maimuna Saim Kassim amemaliza maelezo. Na wauliza waheshimiwa wabunge kama kuna mtu mwenye swali. Haya, swali la kwanza.
Nakushukuru mwenyekiti, naitwa Anatropia. Mgombea amesema anajua matarajio yetu kama wabunge wa aina wa spika tunayemtaka, lakini na Watanzania. Ningependa anitajie matarajio matano kutoka kwa wabunge na ameyapata wapi, kwa sababu mimi pia ni mpiga kura, amejuaje matarajio yangu? Kwa hiyo ningetaka pamoja na mengine atutajie matano ambayo ni matarajio yetu kwa aina ya spika tunayemtaka.
Asante sana kwa swali zuri mheshimiwa. Kwanza kabisa nianze kwa kuomba kura yako ya ndio ili niweze kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pili, Mheshimiwa mbunge, tarajio kubwa la sisi viongozi na Watanzania ni kuhakikisha tunapata maendeleo chanya kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Hilo ndio tarajio kubwa, na tupo hapa tukiwa tumetokea katika vyama mbalimbali, lakini wananchi wametuweka tuweze kusimama pamoja na kuhakikisha kuwa tunatetea maslahi yao. Hilo ndio tarajio kubwa la sisi Watanzania. Nashukuru.
Swali la pili, Mheshimiwa Malembeka.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa ya kuuliza swali. Napenda kumuuliza swali mgombea Bi Maimuna. Pamoja na kazi nyingi za spika, Spika ni lazima awe na kumbukumbu nzuri kwa sababu huku ndani tuna wabunge zaidi ya 300 na wote wajue kwa majina yake. Yeye wakati anajitambulisha ametaja na miaka 21, alafu akasema ana miaka 27. Sasa nataka nijue umri wake wa ukweli ni upi? Asante.
Nashukuru sana kwa swali zuri mheshimiwa. Ndugu zangu, mimi ni binadamu kama binadamu mwingine. Binadamu tunateleza, binadamu tunakosea. Umri wangu mimi ni miaka 27. Nimezaliwa mwaka 1994 mwezi wa 4 tarehe 16. Asante.
Mheshimiwa Pauline aliwahi kabla ya wengine.
Asante ndugu mwenyekiti. Mheshimiwa mwenyekiti, naomba kumuuliza mgombea Maimuna swali lifuatalo. Ndugu Maimuna, hii nafasi ya spika ni nafasi kubwa, ni muhimili muhimu sana katika taifa letu. Lakini naomba kukuuliza, je, una uzoefu namna gani katika masuala ya uongozi? Tungependa kujua. Lakini pia tunapenda kujua elimu yako ili tuone, je, inaweza kutuongoza bunge letu kwa uhakika zaidi. Asante.
Asante sana ndugu mheshimiwa. Katika swala zima la taaluma, nina shahada katika masuala ya sayansi ya siasa, utawala na utumishi wa umma niliyoipata katika Chuo Kikuu cha Dodoma mnamo mwaka 2018. Vile vile nina astashahada katika masuala mazima ya shipping and port management ambayo nimeipata katika chuo cha bandari mnamo mwaka 2020. Katika masuala mazima ya uzoefu katika uongozi na siasa, nina uzoefu ndugu zangu. Kwanza nilikuwa mbunge katika serikali ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Vile vile nilikuwa waziri wa habari na mawasiliano kuanzia mwaka 2017 hadi mwaka 2018. Vile vile katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 nilifanikiwa kugombea nafasi ya ubunge katika jimbo la Kilindi lililopo mkoani Tanga, na niliweza kufanikiwa kupata kura ya zaidi 18,000 na niliweza na kuweza kupata nafasi ya pili. Nashukuru sana, naombeni kura zenu za ndio kwa wingi ili tuhakikishe bunge letu linakuwa imara na kuweza kutetea maslahi ya wananchi kwa pamoja. Na kumbukeni ndugu zangu, niko hapa kuomba kura ya kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sio kuwa spika wa chama chochote cha siasa. Hivyo naombeni kura zenu kwa wingi. Asanteni.
Asante sana Bi Maimuna Saidi Kasum. Maswali matatu yameisha, tunakuruhusu.
Asanteni.